Kocha, first of all, welcome again in Tanzania.
Thank you, thank you.
Yes, coach, We would like to know how excited have you been for this opportunity?
Yes. Of course, this is a big challenge and opportunity for me, and Simba is a big team with high ambition in every tournament.
Kwanza kabisa ni nafasi na changamoto kubwa kwangu.
So we know that it will be not easy, and there is no any time because next official match after just 10 days.
Simba ni timu kubwa yenye matarajio ya kufanya vizuri kwenye kila michuano. Hakika sio rahisi kuwa hapa, pia hakuna muda, maana mchezo ujao wa kimashindano ni siku 10 tu zijazo.
But I decided to take this chance and try to help team, and I believe that will not need too long time to adapt ourselves to this league and to this situation, and I think that the better will come.
Nimejaribu kuichukua hii nafasi ili pia nijaribu kuisaidia timu, na natumaini haitohitaji muda mwingi sana kuzoeana na kuizoea ligi hii, na bila shaka kila kitu kitakuwa sawa.
No, I think that we confirm just for a few minutes, and
Haikuwa rahisi kwa kuwa nilikuwa kwenye mkataba na timu zote zilipaswa kuthibitisha nyaraka ili niweze kuja hapa.
we late little bit to announce this because I was under contract, and first both teams needed to confirm all details around this deal.
Matamanio yangu siku zote ni kufanya vizuri. Nimefanya hivyo misimu miwili iliyopita na timu zingine na natazamia kufanya hivyo pia hapa. Najua Simba kwenye misimu miwili mitatu iliyopita hawajawa na nyakati nzuri, lakini tunahitaji kufanya makubwa msimu huu na kuwa mabingwa pia.
The goals in front of me is to put team in top one. So this is my ambition, and I did it in my last two teams, two previous seasons. So this is my ambition. I know that last few seasons Simba was not on the top, so I'm coming here to stay champion.
Yes, coach, I need to know. You know Simba before you joined with up.
Yes, of course, because Simba is a big team, big name in African football.
Bila shaka Simba ni timu kubwa na maarufu sana barani Afrika. Mipango yangu ni kufanya vyema hatua kwa hatua, zinapaswa kuwa hatua kubwa kubwa,
So I think everyone who is looking for African football knows Simba. So
Coach, I need to know your plans after joining with Up.
maana hakuna muda.
my plans is to go step by step up, and these steps must be not small steps because there is no time.
Shabaha yangu ya kwanza ni kuifikisha Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuna hizo mechi mbili zinakuja, kisha kuongoza ligi ya ndani na mashindano mengine na kufanya vyema kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika.
My target is first to qualify team for the group stage, because next two matches after few days, and after, of course, to put team on the first position in local league to compete for cup, and of course our ambition in CAF Champions League are too high.
What would you make of Tanzanian football, and of course in recent years, its development and everything that they have been achieved?
I have idea about the league because as you know, my former team play against Simba, so we try to Simba and also teams from the local league.
Timu yangu ya awali ilicheza dhidi ya Simba, hivyo hapakuwa na budi kuifuatilia ligi hii. Na hata hivyo nimekuwa nikiifuatilia pia Simba haswa, lakini ni ligi ambayo ina timu 4 hadi 5 zenye uwezo mkubwa zaidi ya nyingine, japo ushindani ni mkubwa ukitazama kulinganisha na ligi nyingine.
There is little bit difference between 4 or 5 teams and other type of teams, but against teams like Simba, everyone wants to compete and to give his best, so we must be 100% ready and
Hivyo tunapaswa kuwa imara haraka kama tunahitaji kushinda vitu, na hii ndiyo njia pekee. Bila shaka sio rahisi, maana unakutana na watu ambao hujawasajili wewe, ila ni sehemu ya kazi yetu makocha.
motivated and with ambition to give our best, and this is our
Watu wanakukopesha imani, walipe matokeo. Kwa mimi hakuna niliongea naye zaidi ya Simba, lakini inawezekana labda wameongea na watu wengine, ila mimi hapana.
It's not easy because you know that every coach prefers to make his selection and preparation, but this is part of our job, so
Haya ni mashindano ya juu zaidi na yanakuja na changamoto kubwa zaidi. Hatua ya fainali ndio hatua ya mwisho kabisa kwenye mashindano yoyote yale, na tunaangalia namna gani tutafanya vizuri pia kwa kuanzia kwanza hatua ya makundi.
people show us trust, so we can give better result.
Kama unavyoelewa, huku kuna matimu makubwa na bora tu, na ni lazima tupambane sana.
With me, nobody talk. I know that there was conversations between other teams and my club, but with me personally, nobody talk.
Inawezekana kwa kuwa muda tunao, kikubwa ni kuwajenga kiimani.
From Tanzania?
From Tanzania.
Yes, but all in all, Simba Sports Club last season made it to the final of CAF Confederation Cup. How tough is the task you have to achieve more than what they have achieved last season?
And now we're in other tournament, higher level. So of course, this is
Haya ni mashindano ya juu zaidi na yanakuja na changamoto kubwa zaidi.
high goal for us.
Hatua ya fainali ndio hatua ya mwisho kabisa kwenye mashindano yoyote yale, na tunaangalia namna gani tutafanya vizuri pia huku kwa kuanzia kwanza hatua ya makundi.
Higher than final. There is no other stage, so we will try first to go in the group stage, after, of course, to qualify for the knockout stage.
Kama unavyoelewa, huku kuna matimu makubwa na bora tu, na lazima tupambane sana.
And you know that in this competition there are just big teams, so we have to compete, but we have enough time.
Inawezekana kwa kuwa muda tunao, kikubwa ni kuwajenga kiimani hawa, kufanya bora zaidi, maana Simba inasajili wachezaji bora tu siku zote, na nina uhakika nikiwa na wasaidizi wangu tunaweza kuwafanya wakawa bora zaidi.
So now for me it's most important just to give a little bit more confidence to the guys, because I know that they can play better. And Simba use players with too high individual quality. So I'm sure that with my staff we can help Team to go up if they lose little bit their confidence, because I think that they can play far better than what they show us against Gaborone.
Yes.
Finally, and how long do you think it will take for the players to adapt your philosophy and playing style?
I think that will not
Sidhani kama itachukua muda, maana Simba ina wachezaji wakubwa wenye uelewa mkubwa wa vitu.
need too long time because good players can adapt themselves quickly.
Naamini tutakachowapa watakishikilia, na ndiyo kazi yetu kuhakikisha wanakuwa kwenye hali ya kujiamini na kuwa huru kuonyesha uwezo wao kuisaidia timu.
So we need to talk, we need to explain them our ideas, and this is our job. If we explain these ideas properly, I think that they will agree everything. And in one team, in every club, most important people are players. So we have to care them, to put them in their comfortable zone and to prepare them to give their best.
Yes, coach, technical, you know our team and our players.
Sorry?
You know our team and our players, one by one. Or
Yes, most of them, except players with injuries, because most of these guys we observe, we try to analyze them because I played against Simba, so most of them I know.
Ndio nawafahamu, hasa wale tuliokutana nao, maana tumecheza nao na kuona uwezo wao, tuliwafanyia uchambuzi yakinifu.
We observe some of Simba friendlies during the pre-season camp in Egypt and
Pia nilikuwa nikiwafuatilia kwenye kambi yao Egypt na mechi dhidi ya Yanga, pia mechi mbili za ligi zilizofuata.
match against Yanga also.
Naamini kabisa wasaidizi wangu hapa watanisaidia kuendelea kuwafahamu vizuri na kuelewa mazingira ya hapa ili tuweze kuwa pamoja na kufanya vizuri.
So now in next 2 days, I will try to watch previous two matches for the league. And I think that